Tulia Ackson, mbunge wetu mtarajiwa, mimi naomba nikuachie jukwaa hili uendelee nalo mpaka pale utakaposema basi. CCM oye! Na baadaye atakuja diwani wetu hapa, hata kama amepita bila kupingwa, lazima aje aseme atawafanyia nini, atasimamia nini huku kinachotoka kwa Dr. Tulia kuja kwenu, sawa? Haya, asante sana.
CCM oye! Igawilo safi! CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! Tutaanza na hoja. Hoja yetu ya kwanza, elimu. CCM tukisema hivi tutaboresha miundombinu ya elimu, ni kwa sababu elimu tunaposema wengine wanakatisha kidogo, wanasema elimu bure. Kimsingi sio elimu bure, ni elimu bila malipo. CCM oye! Na wako watu wanabeza, lakini sisi kama wazazi tunafahamu mtoto mmoja kumsomesha kwa mwaka kabla hajaingia Dr. John Pombe Magufuli madarakani ilikuwa inatugharimu shilingi ngapi? Michango ya shuleni ilikuwa inatugharimu kiasi gani? Watoto wetu walio sekondari tulikuwa tunalipa kiasi gani? Leo hii eti wako watu wanajinasibu wanasomesha watoto wa yatima, watoto wote wanasoma shule bila malipo. Kama wewe unalipa ni hiari yako. CCM oye! Na hapa leo nimekuja na kitabu. Leo nimesema tutaanza na hoja. Sema hoja. CCM tuna hoja, wao wana vioja. Leo mtatuelewa hapa Igawilo kwa nini tunasema tunazo hoja. CCM nimekuja na hiki kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025. Na hiki kitabu 2015 kilikuja kidogo kuliko hiki. Na kule mambo mengi yaliyofanywa hapa Mbeya mjini yamo mle, sema yamo. CCM oye! Tunaanza na eneo la elimu. Nimewaeleza kwa ufupi kuhusu elimu bure ama elimu bila malipo. Humu yamo mengi kuhusu elimu, yamo mengi kuhusu elimu. Tukizungumzia miundombinu hapa kwetu Igawilo tunayo shule yetu ya sekondari inaitwaje? Inaitwaje? CCM oye! Kwenye hiyo shule wako watu wanajinasibu kwamba wao ndio waliojenga madarasa, wao ndio sijui wamefanya nini. CCM oye! Hawana hela, sema hawana hela. Hela ni za serikali na serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Hata akija mtu hapa akasema, oh, mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo ni sisi Chama cha Mapinduzi tunapeleka majimbo yote. CCM oye! Tunataka akija hapa mtu atueleze yeye amefanya nini kama kiongozi. Na sio tu serikali imefanya nini, sisi wenzie tunajiongeza kabla hatujapigiwa kura. CCM oye! Ukisikia tumeleta bodaboda ni sisi tumejiongeza. Ukisikia tumekopesha bajaji ni sisi tumejiongeza. Ukisikia kina mama wamepata mikopo ni sisi tumejiongeza. CCM oye! Mbeya safari hii tunachagua maendeleo, tunachagua CCM yenye hoja za maendeleo. Sema tunachagua maendeleo. CCM oye! Sasa kwenye shule yetu bado tunahitaji miundombinu iboreshwe, na sisi tukisema tunataka miundombinu ya shule yetu ya sekondari Mponja iwe mizuri zaidi, uwezo huo tunao, nia tunayo, na mmeshatusikia maeneo mengine tukifanya Igawilo. CCM oye! CCM oye! Mipango ya kuhakikisha watoto wetu wanasoma kwenye madarasa yenye madawati tunayo, sema tunayo. CCM oye! Sasa hapo kwenye elimu nimetaja mifano michache, lakini tunazo shule zetu mbili za msingi, nazo tunatamani watoto wetu wasikae chini. Sema wasikae chini. Kwa kiongozi anayejiongeza, sio analalama tu, sio analalamika halmashauri haijaleta. Wewe umeleta madawati mangapi? CCM oye! CCM oye! Leo tunaanza na hoja, vioja tutavisema baadaye, maana ni muhimu kuvirekebisha, kwa sababu watu wasio na hoja wana vioja. Ni vizuri mjue kwa nini tunasema wana vioja. Lakini kwanza hoja. Hoja ya pili, afya. Sisi hapa Igawilo, hospitali ya wilaya ya Mbeya mjini, kituo chetu cha Igawilo kinapandishwa hadhi. Sema kinapandishwa hadhi. Kinakuwa hospitali ya wilaya. CCM oye! Na ndugu zangu, tukisema hivi afya CCM tutaboresha, umu imo, sema imo. CCM oye! Kituo chetu cha Igawilo pale, sisi tushaleta kitanda cha kina mama kujifungulia. Ye kaleta nini? Ameleta nini? Tushaleta mashuka pale, ye ameleta nini? Hatusikilizi maneno safari hii, tunataka vitendo. CCM oye! Hatutaki maneno, tunataka vitendo. Tunataka hoja za maendeleo, sio vioja. CCM oye! Sasa hilo la afya, tukisema hivi hospitali ya wilaya Igawilo kituo kinapandishwa hadhi, maana yake majengo lazima yaongezeke, wodi ya mama na mtoto ikamilike, ikae sawa. Tusiende mbali, sema tusiende mbali. CCM oye! Na uwezo huo tunao, na sisi sio watu wa kusubiri kasungura kadogo ka serikali. Sisi ni watu tunaojiongeza. Habari zetu umezisikia, hujazisikia? Kama tunao uwezo wa kujenga theater, sehemu ya kina mama kujifungua kwa operation pale Rwanda, milioni 40 tumejenga wenyewe, tutashindwa hapa? CCM oye! Asikudanganye mtu. Mbeya safari hii tumechangamka, hatudanganyiki. CCM oye! Sema hatudanganyiki. Sasa huduma za afya hapa Igawilo, kama itakuwa ni hospitali ya wilaya, kuna wengine ugonjwa hautaweza kutibiwa hapa, wataelekea hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, tena na yenyewe iko Mbeya jiji hapa, si mnajua ilipo? CCM oye! Sisi wana Mbeya mjini tumebarikiwa sana. Sasa jamani, pale kulikuwa na jengo, nadhani ile harambee mlisikia, maana ilikuwa live. Viongozi wote wa mkoa huu tuliitwa Mkapa na mkuu wa mkoa kwenda kuchangia wodi ya kina mama iliyokuwa inajengwa kwenye hospitali yetu ya mkoa ya rufaa. Mimi binafsi pale, ndio maana nimesema lazima tuwe na kiongozi anayejiongeza. CCM oye! Mimi pale nilipeleka milioni 5, yeye alipeleka ngapi? Hata kuwepo hakuwepo. Anawajali kina mama au hapana? Ah, hawajali eh? Yeye ana mke hana. CCM oye! Tutachagua viongozi wanaotujali wananchi, sio wanaotuletea maneno. Safari hii tunachagua maendeleo, sema maendeleo. CCM oye! Sasa tukitoka hospitali yetu ya mkoa, tunataka tuweze kwenda hospitali ya rufaa ya kanda, na yenyewe iko Mbeya mjini. CCM oye! Hospitali yetu ya kanda imeboreshwa sana chini ya JPM, sema JPM. CCM oye! Huduma za afya zimeboreshwa sana, na mpaka sasa hivi hata wale wagonjwa Waliokuwa wanaenda Muhimbili, sijui wanaenda wapi, wote wanaishia hapo hospitali ya kanda. Sasa ile hospitali ya kanda wangapi wameenda pale hivi karibuni? Hivi karibuni, yani aliyeenda rufaa hivi karibuni. Nione mikono. Radiolojia lile ambalo wenzetu wa kiume wanapiga kitu inaitwa CT scan ili kuona kama kuna shida yoyote. Sasa lile jengo vyote vifaa tiba. Asikudanganye mtu kwamba yeye ndio kasema mahali, atuletee ushahidi. Sisi ni watu wa ushahidi, na hapa Igawilo mtazisikia hoja za mbunge bungeni. CCM oye! Na sisi ni watu wa ushahidi, tutawaonyesha ushahidi wa wabunge wanaojenga hoja bungeni. CCM oye! Sasa kama ingekuwa ni hoja ya nani anaweza kazi, basi ungempigia tu Tulia. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwenye michezo yupo, sema yupo. Akiamua kukimbia riadha yuko vizuri, sema yuko vizuri. Akiamua kukimbizana na wananchi hapa yuko sawa. Wewe mwenzangu na kitambi kako unaweza kushindana kweli? Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimewatajia kioja kimoja. Mtu anapoanza kujadili muonekano wa mtu, ujue kaishiwa. Ujue kaishiwa, hana la kusema, hana. CCM oye! CCM oye! Mungu ameumba watu wafupi. Mungu ameumba watu warefu. Mungu ameumba watu wanene. Mungu ameumba wembamba. CCM oye! Wembamba wa reli unabeba treni ya mizigo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.